Masai. Ewe, uko vizuri?
Unajua ukisema upande ya pili mambo ni mbaya, unanichekeza sana mtasangaji. Kwanza nikisikilia vile ambayo walikuwa wanasema mbona mnatoa draw na sisi tunatoa draw. Sasa naanza kujiuliza hii madraw mbili ukianza kufuruta hivi. Ya juzi ilikuwa ukifunua hivi ndani unakuta iko na pointi 5. Sasa hii ya jana ukifunua hivi unakuta iko kama kagololi kanasunguruka hapo kamoja tu. Na ile penyati
Penalty.
hiyo ambayo unasema sasa wangechomekwa hiyo, yani ilikuwa ni kulia tu, ilikuwa wanaondoka na mayai. Na wasikuru ngai mpigaji ile ambayo inaenda kutwanga hiyo penyati kalikuwa yani masiafu yake ni saa bonyea hivi, yani binadamu toleo ya samani.
Yaani aliyekuwa anataka aliyepiga penalty alikuwa amefanyaje?
Ni mtu ambaye ni toleo ya kale. Yani anesaa bonyea masiafu inakuwa sijui inasaliwa mwaka gani.
Kwa hiyo aliwaonea huruma kupiga nje, alifanyaje?
Ile umri ni saa enda saa 13 kasoro dakika laki 10, kwa sababu wewe ukijaribu kutazama ile mchezaji gani anacheza yani ndefu kama inang'ata burasi. Alafu yale kama ndio tungepewa sisi.
Wangekufa nyingi.
Yani ilikuwa ni mvua ya magoli, ungesikia jamaa sasa hivi hii mipira yao wanaenda kufukia ng'ombe kwa kiwanja. Unajua sasa hivi kama unasikia mrasangaji vile ambao wanasema huku kwa mtaa huku, ukipita unasikia tu kwa nikimbia kiwanja. Kiwanja ile wanajua ina matatizo, wakaamua kukimbia. Matatizo sio kiwanja. Waliona wachezaji wetu wanaweka nyele rangi Pacome.
Pacome.
Na wenyewe wakatafuta ka kijana yao wanaanza kupaka rangi. Mipira sio rangi, mipira ni nguvu ya mtu na uchezaji wake.
Kwa hiyo kuweka mtu anayeweka rangi kichwani maana yake anajua mpira.
Ndio walisikilia kwa sababu waliona Pacome inaweka hiyo. Sasa ingaribu nikaanza kujiuliza, kwani Pacome kuweka ile ni kama tu niamua nyele yake imerenyete. Na wenyewe wakasema tuweke na ya kwetu.
Imelemete maana.
Hiyo kitu ambao unasema sasa. Najua Kiswahili inanichanganyisha sana. Wakapaka nyele ya yule ka kijana ya watu rangi.
Soa yule.
Hiyo sasa soya. Sasa soya inapaka rangi. Lakini mipira haiwezi kukua kama ya Pacome. Nicheka kweli jana wanafutana futana hapo.
Mimi nataka tuangalie, tuzungumzie kuhusiana na mechi ya jana. Tuachane kwanza na Yanga.
Ndio.
Jana namna kulivyokuwa. Simba walianza kwa moto kweli kweli, wakafunga goli mbili chwa kipindi cha kwanza.
Ndio.
Ilikuwaje kuwaje mpaka zinarudi zile goli?
Walikuwa wanabaki nyuma, alafu mtu ambaye alikuwa anabeba nauli alikuwa mbele. Walitangulizwa na basikeli ya miti, alafu Mwarabu akakuja na basikeli ya chuma tena wakiwa kwa boma yao. Ni aibu sana hiyo. Yaani fikiria vile ambao mtu anakuja anakuvaka asali hapo kwa mdomo yako. Ukitoa ulimi hivi, unataka ulambe hivi, anakomba analamba yeye, ndio ile ya jana. Waniwachia wafunge wenyewe. Alafu magoli ikachomolewa yote, alafu ikafutafutwa penalty moja ya kufunga mpaka pointi tatu, pointi tatu iende kwa Mwarabu. Yaani ni pale hata sijui ni vile tu ngai ni kwa pesa tu wakapewa kale kama mzee, yani yule wanaitwa akwi mzee mnesazeka.
Ina maana Simba ni kwamba wamezoea kiasi cha kwamba kila timu lazima waipe magoli.
Sasa wale walioambiwa kwamba ni wasee ya utamu, kwa maana ya kwamba ni utamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wasukuru ngai ile mchezaji ambaye anapewa ile penalty ipige Hiyo sasa.
Penalty.
Ni kwa sisi kwa Kirengesa tunasema landisi, yani ni mtu ambaye miaka yake inasaa enda. Eti Kirengesa ngaraidwa kema Masai la landisi ndio enepewa hiyo etwange.
Kwa hiyo umri wake ndio umewasaidia Simba kuambulia kama pointi kamoja.
Hiyo sasa ingepewa ka kijana kadogo kadogo hivi wa Murani. Sasa hivi ilikuwa ni kulia, walikuwa wanapanda kwa kitanda na viatu yao, wangeingia na viatu kwa kitanda.
Simba ni huenda ikawa ni timu pekee ambayo imeambulia pointi moja. Unadhani itaongezea tena pointi nyingine?
Yani unasaa wahi kuona uyoga ile, kuna mboga moja inaota, ni mboga ama nini, inaota kama mwamvuli kwa kichaka. Sisi tukichunga ng'ombe ama mbuzi, tukiingia kwa kichaka tunakuta hiyo. Ndio goli yao kama ile miti ya hiyo uyoga sasa. Sasa mpaka naanza kujiuliza wachezaji wanacheza kuanzia wanaanza jana ndo wanaanza ligi ile ama ndo wanaanza mashindano hiyo ama inawezekana?
Yao ilikuwa ni kwamba ndo tunaanza.
Oh, ya sasa ndio nielewa vizuri ati. Jana kumbe ndo wanaanza. Sisi ndio tunaanza zamani lakini wenyewe wanaanza jana. Na washukuru kama ile penalty ingefungwa. Ya, Kangungu ndi Kangungu nani ile? Nani?
Ahmed Ally.
Angungu.
Mangungu.
Mangungu, majina yake yananichanganyisha. Ya jana mimi wameona makati ile mipira yao inakwisa. Ngumi nataka kuruka hapo.
Ah, kumbe na ulishuhudia ile?
Mimi metazama naona kila mtu na nyinyi wewe uko hapo kweli wa mtasangaji.
Kuwepo, nimenusurika kupigwa.
Niona kama unapita hivi na kamera yako, alafu inapita kama kofi, mtu inasukuma mtu kule ukaruka kipande ya pili. Nikasema Engaraidi kubwa kuliko na yeye leo nikutana na kubwa kuliko.
Tutaizungumzia. Ngoja tumalize kwanza pale hapo uwanjani. Namna tumeona mashabiki kama walikuwepo wengi, ambapo Ahmed Ally alisema kwamba wenye roho ngumu ndo waje. Waliamini vipi mpaka wanakuja?
Wale waliamini kwa sababu kale karongani kakisema kitu, kanasemaga kanajiamini. Kakisaa sema kitu yake inakwenda mbali. Najua kakona hiyo kipawa. Kusema utamu inakuwa utamu kweli. Kakasema wakuje na wanekuja kweli, lakini wanakutana na ya uso. Sema tu kakisema ukuje sio ukwende kweli, kichwa kichwa utaumia. Au umeona jana ile mipira vile ambayo inakuwa. Wewe wenyewe wanatoka huku kwa boma, wanaenda wanajua wanaenda kusinda kwa sababu wanazoea kusema taifa hatoki mtu. Sasa sijui ni milango inaanza kufunjika sasa hivi pale.
Neno linakaa limeexpire, unataka ubadilishe.
Manyara ndio alikuwa akisema hiyo inakuwa kweli. Ni Manyara ama ni Manyara ile mweupe ile kwa mara Hiyo.
Manara.
Nejata hiyo sasa ndio ilikuwa ikisema taifa haitoki mtu, na alikuwa hatoki mtu kweli.
Sasa kwa Ahmed Ally ana shida gani? Tangu afike hajawahi kupata mafanikio lolote.
Matatizo, matatizo. Ahmed Ally kanasema maneno yake, alafu inaenda kuwa matatizo. Hata sijui ni kwa nini kanatakiwa kakaombewe.
Akaombewe kwa nani?
Aende tu hata kama ni kwa Mamposa aseme tu kewe aambiwe laka sikare karakabwa sikare, asemewe maneno kwa lugha.
Kwa Ahmed Ally akaombewe ndio anaweza akafanikiwa labda pengine hata kikombe kimoja.
Kwa sababu sasa hivi kila maneno ambayo akisema inakuwa ni mbaya. Sasa hivi akisema kitu kama utasema vile alisema utamu ndo inaanza sasa. Kweli utamu imeanza kila pahala tukipita, mpaka naona mashabiki yao wanaanza kulalamika sasa hivi. Tunaambiwa mbele ya watoto tunatoa utamu, utamu, wanalalamika hiyo maneno. Kuna moja niona nitazama kwenye mtandio, ati mtandio Neja ta mtandao.
Mtandao.
Sasa kila nikitazama naona wanalalamika tu. Utamu, kwa nini tunaambiwa utamu? Kiongozi yetu ndio inasema utamu. Nikasema ka Ahmed Ally mwaka hii kasi yuko. Na bado
Unaona sasa Ahmed Ally sasa hivi anaweza kuzungumza tena pengine kwa sifia wachezaji waliosajiliwa msimu huu?
Na gesi labda akasemea kwa boma yake, sio kwa kama uamini, peleka hii kipasa ya sauti umpelekee hivi, utaanza kusikia nam nam. Ukisikia nam ujue tayari CD nimekula deki. Ukisikia nam CD nimekula deki. Kwa sababu kila kitu ambaye anasema haiwezi kwenda kiukweli. Sasa hivi upepo yake inaondoka.
Imeondoka.
Upepo yake sasa hivi inakuja kwangu.
Umekuja?
Kwangu. Mimi nikisema maneno inakuwa vile ambayo nimesema. Nilishasema.
Unaona sasa utamu ukiendelea kutolewa ndani ya Simba au pengine ndio mara ya mwisho hii?
Naona kama lasa ndio inazidi kuongezeka sasa, ni utamu kwa na sasa inaenda kukua asali. Sasa hivi ni asali.
Yaani utamu asali.
Wanarukaruka kama makande hapo, vile ambayo tunaona wanafunga hiyo mbili, kumbe wanatangulizwa na baisikeli ya miti. Mwarabu anasubiri kwanza. Unajua kuna makati joto ilikuwa kubwa, ndio alifunga Mwarabu. Sasa kila wakati muda inazidi kuenda hapo, baridi inaanza kukuja, nikasi kuona baridi inaingia, nikasema mama mama mama, sasa mbele hapo baridi ikiingia vizuri, yale jamaa wakichamuka hapo kama wanatoka kwenye fijiri, asimami mtu. Na kweli vile baridi inaingia tu tayari sikia fa goli fa goli penyat, nikasema leo hapa, nikaanza kuona wanaamka. Tulikuwa kwenye kibanda, kwa kibanda moja tunatazama hapa kwa naitwa banda ya mipira kwa Sadiki kwa Sadiki Lugalamila hapa. Nikatoka hapo nikaenda kwa Faza pale Magengeni pale karibu na kwa Nkurunziza. Moja, unajua ndugu mtasangaji, hii ni laana inakamata watu ya Simba. Unajua inakamataje watu ya Simba? Siku moja Manyeto ilipiga mipira hivi. Huku kujuliza nyuma akatoa pasi. Kutoa pasi wale wakaweka pasi ya umeme wakatufunga. Wakaanza kuita Magwaya. Sasa wanaita Manyeto Magwaya Magwaya kila siku. Tukicheza wanasema Magwaya Magwaya. Kumbe hajui Hii maneno itaenda mbele, Manyeto atakaribisha maneno. Ile ilikuwa ni bahati mbaya kama kindege kinekunyia mtu kwa kichwa, sio sababu, ni bahati mbaya. Sasa Manyeto enekuwa enejikasa na anapiga mipira kubwa. Sasa ile laana inarudi kwao sasa. Chamaloni Ndofo ni Ndofo, Chamaloni Ndofo ndo nene Ndofo ndo.
Chemaloni Fondo. Chemaloni Fondo.
Sasa enepigwa mipira na yeye enegawa utamu. Maisha hii.
Bana.
Watu.
Sasa Masai, nataka tuzungumze tena kuhusiana mara baada ya mechi. Mashabiki wanamvamia mwenyekiti Murtaza Mangungu, wanataka kumpiga bwana. Kwa nini wamefikia hatua hiyo Simba?
Unajua ndugu mtasangaji, kuna kitu kingine ukiniuliza unanichekesa mimi mwenyewe. Yaani vile ambaye ninaona hiyo maneno ukaja nifurute kaugoro kidogo. Nasikilia naona kagungu ile.
Unakagua kidogo?
Na ugoro yangu. Hatari sana. Unajua? Yani nikikaa nikisikilia hii maneno ya Mangungu, ni Mangungu ama ni Kagungu?
Mangungu.
Jana makati mipira inakwisa. Kila nikitazama nasema hii msafara ni ya nani? Nikajua ni kiongozi gani? Mbona yuko na msafara? Sasa kila nikitazama naona mtu yuko mbele, watu yuko nyuma. Watasangaji na kimera, kila ukipitisha hivi kichombo ya sauti ikiwekwa namna hii nasikia ni wache, nasikia. Unajua timu inachezaje, nasikia kamata huku vuruta. Nikaona mskari moja ene kamata mkono ya Kangungu hapa. Anamsuia asije akatwangwa. Nikasema ile penalty haijafungwa na leo wanemkamata hivi wanataka kung'ata pua yake. Kama penalty ingefungwa, oya ya, hata sijui angeamkia wapi. Aliweza siku ya kwanza kuambia tufunike macho yetu, tuombe ngai ndio kikao ifunuke. Wanefunika macho hivi kuja kufunua namna hii, Kangungu haiko, Mangungu haiko.
Siku ya mkutano ile.
Siku ile ya mtukano yao. Sasa siku ya mtukano eni waacha pale. Wakamwambia jana anataka anawaambiaje? Anawaambia basi kwa leo mipira inaisha, tufunge macho, tuombe ngai atusaidie tupate nguvu ya kufunga mechi ijao na mechi nyingine. Tuombeni ngai, tushukuru ngai. Wakamwambia tunaijua hiyo. Hapa kuna kitu hakuna hamuna. Jana wanakalisika sasa, hamuna kufunga macho leo mpaka utuambie kwa nini sisi tuna ni utamu unatoka kila siku.
Lakini kwa shida ya Mangungu ni nini? Kwa nini Mangungu wanasema Mangungu? Ila wakishinda wanamtaja Mo.
Unajua kinatokea kitu ambayo inatokea hapo, wanasemaje? Wanasema Mangungu ndio ambaye anachangia, anafanyaje? Walisema waliweka abadili Ndio wakasema mtu ambaye anajumu timu
Albadili. ni Mangungu.
Neja wanasema wenyewe watu wa Simba. Sasa vile ambao wanasema hata sijui ile baba watu, unajua kitu ambaye inaongeza hasira ni ile kuambia watu wafunike macho tuombe, ndio pahala ambaye maneno ilianza kuharibika hapo.
Lakini sasa Mangungu ni so leo ni siku nyingi anaambiwa aondoke. Kwani anang'ang'ania pale?
Kuna utamu, ni mtu ambaye ni haribu hapa. Unajua mtasangaji bado najua maneno yangu vile nasema vizuri hata. Pahala wote pahala ambaye utamu inatoka, mtu hawezi kuondoka. Alisikia tu hapa katimu kanatoa utamu. Sasa bado anaendelea kuongoja hii utamu inatoka saa ngapi? Mbona utamu anaendelea kusubiri utamu. Ndio maana unaona mpaka leo Mangungu toki hapo kwao.
Kwa hiyo hawezi kutoka pale
mpaka utamu ukwishe. Tuone kabisa kila mtu ni fungwa, kisa habari yake, watu wanabebwa nguo zao wanarudi kwa boma. Kila mtu aende kwa wanapita wa vijana wanaimba singeli wanasema wanapita hivi. Mpaka kila mmoja aipite hivi. Na unajua njaa inatoa maelekezo. Pahala ambaye kuko na utamu mtu kuondoka hapo ni kazi. Nesa chomeka mipira mirija yake hivi na.
Lakini anakwambia pale alipwi hata 100 pale, kwani sasa?
Najua nikwambie. Kama alipo hata 100. Sasa mbana watu wanapambana ng'oke na ng'oki. Hiyo ni kitu ya kujiuliza hiyo. Neja.
Wamelalamika pia kuhusiana yule kocha Matola kwamba Matola kwa nini akae miaka yote pale? Kwa nini?
Wale unajua wanalalamika mashabiki wako nje ya ukuta. Wanatakiwa waingie hapo ndani waulize. Na mimi niliwahi kuambia siku moja, nyinyi ili timu yenu iweze kufika mbali, Kweni Ally Kamwe akuje afundishe hii timu akuwe kocha, wanekataa. Sasa wanataka nini? Ni kufungwa tu sasa. Wangechukua Ally Kamwe wakaweka pale, akaelekeza hiyo maneno, na alisema mwenyewe kama wanataka waweze kupata ushindi wanichukue nifike hapo, mimi nianze kuambia pita hapo, pita hapa, pita hapa.
Kwani kama angewasaidia?
Anaelekeza. Yaani mtu wa Yanga, ukisikia mtu anatoka Yanga akifika kwenye kuelekeza timu, wanashindwa tu kukubali kwamba timu yao ni toleo ya zamani na inesaa kwisa.
Simba ni?
Ni toleo ya zamani na inesaa kwisa. Wakati walikuwa wanafunika macho moja hivi, ile ya Bugatti sio hii. Simba sasa hivi wanabaki hapo wanatulia. Tulikuwa tunaogopa Mosi Road. Mosi Road haiko, ilipelekwa na Waarabu hapo.
Mosi Road.
Mosi Road,
Morrison.
Nani? Mosi Road, ni sio Mosi Road, ni nani ile? Misikoni.
Mixon.
Neja, yeah, Misikoni. Sasa
Mixon.
Misikoni ile ambayo unasema mtasangaji. Unajua kalikuwa kanacheza vizuri. Kame toka imetoka hapa imeenda kule. Kwa habari yake. Lakini Yanga Mayele Fisito enaondoka akasema kwisa habari yao. Pacome enebaki na Aziz Ki. Aziz Ki inaondoka inaenda huko. Enebaki Pacome wakasema kwisa habari yake. Msise eneumia bahati mbaya mguu inauma. Enekaa kwa boma inasikilizia kwanza maumivu. Juzi hapa nilienda Masaini nikaenda kumchukulia Remuntani nikamchukulia na Roskonoi, ninemchamusia nemupa anakunywa na mafuta ya kondoo. Nafikicha hivi. Nampa namwambia Msise kula dawa hii mfupa iletee nguvu. Anaendelea kukula hiyo, iko kwenye matibabu misuli. Na injinia bado niliwaambia watu kama injinia bado yuko pale usitemegee kuona nyumba inabomoka ukuta. Yaani kama injinia yuko pale watatoa utamu mpaka Wataendelea kulia machozi mpaka watakoma.
wataendelea kuumia sana.
Labda tu injinia aamue aseme mimi sitaki tena mambo ya mipira.
Sasa Masai, huu ni wakati sahihi Mohamed Dewji kuachia Simba ili watu wengine waishike.
Kulingana na vile ambao wenyewe wanasema, wanasema Moesi Dewji anaacha hiyo, anaacha hiyo timu. Wale hata wajui kitu ambao anataka, unajua. Kuna siku anasema atoke, atoke, atoke. Kuna siku akipata ushindi wanacheka. Waya sasa yenyewe. Kwa nini msiamue kama mnaamua kwamba amutaki amutaki? Mnataka amutaki. Hata hakuna mtu anajua kwamba wanataka nini. Unafikiri wale watu washabiki wao wanajua kitu ambao wanataka? Hata wajui mno. Sisi ndo tunajua hapo.
Kwa hiyo mnajua Simba wanataka nini wewe?
Mimi najua kwamba wenyewe wanachotaka, wenyewe wanataka tu wasinde kila siku. Lakini haiwezekani kushinda ukikuwa na timu mbaya. Ndio maana mashabiki wa Simba niwaambia kama mkitaka mpate furaha yenu ikue hapo, amia Yanga. Hatutaki, hatutaki. Kaeni hapo basi tuone vile ambayo mnaendelea kuteseka na msitupigie kelele. Wasitupigie kelele. Amia huku upate raha. Unaendelea kung'ang'ana na kitu ambayo unasikilia, unakuwa kama ile kuna mdudu inaitwa kupe, Kiswahili wanaita. Ikikamata kwenye ngozi ya ng'ombe. Unaweza ukachinja ng'ombe, ukatoa hiyo ngozi, ukaanika kwa jua na bado yanang'ang'ana na hamna kitu ambaye anapata hapo. Mpaka ile ngozi inachukuliwa hapo inaenda kukaruliwa inatengeneza kiatu, ndio na maisha yake inakuishia hapo. Ndio mashabiki hao wa jamaa.
Nimesikia wanasema hawataki tena kuingia uwanjani ili wawakomoe viongozi.
Sasa wanakomoa viongozi, hata kama wanakomoa viongozi, hata kama waingia hapo kwa kiwanja wanasikili wataweza kuondoa hapo Mangungu. Mangungu haitoki. Uingie kwa kiwanja ama usiingie. Mangungu haitoki hapo. Mpaka ionekane utamu imekwisha ndio Mangungu anaondoka. Kisa habari yao. Atoki.
Atoki.
Wewe unaona jana inenyoa kipara yake na merenyeta hivi kama meza ya kamari, nikasema mbona leo anavaa kofia ya tukutuku? Eminent element. Lakini anatembea Alafu mbona hana tukutuku lakini anavaa hii kofia.
Kofia ya pikipiki.
Sasa kila nikitazama vizuri naona mbona kofia ya pikipiki inaonekana bado ina nyeupe, kumbe ni kichwa yake inanyoa kipara na inaamua hawatoki hapo. Mangungu. Wewe sibidi tu tutaona.
Yanga mpaka.